Ya bwana ya, you know what it is, au sio bwana eh? Usitafute sehemu gani tupo, sehemu ya hatari ambayo sehemu haijulikani, lakini ni hapa hapa Tanzania. Tuko kwenye utalii wa ndani, au sio eh? Mobutu Sese Seko kutoka NYAMONGE Sport. Sawa, niko na champion. Kwa mimi hapa ambaye najua ngumi, na hesabu kwamba niko na champion, sawa, ambaye ameshinda pambano la tarehe 26. Kama una majibu ya majaji au ya kwako wewe, utaingia nao motoni wewe, ila mimi siwezi kukubali kuingia motoni kwa majaji yao. Umeelewa vizuri ndugu yangu? Niko na Nasibu Ramadhani, tuko sehemu fulani hivi ya issue ni kubwa. Nataka niambie Nasibu leo kashiba kiasi gani, kala nyama kiasi gani? Umeelewa vizuri, maana vimiminiko vilikuwa vingi, mitafuno ilikuwa mingi sana kutoka kwa NYAMONGE Sport. Bana Nasibu we, kwanza nikupe big up sana kwa sababu mwanangu ulinipigia mtu, tuko pale pembeni, mimi ndo naongea na watu pale pembeni, naambia bwana wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwa Pacman. Wananiambia ah, wewe mimi niko kwa Insta, niko kwa Insta. Nikamwambia tulia hivyo hivyo. Yule kasheka mguu ule pale mbele, anaisha atoboi eh.
Atoboi, atoboi.
Wakanibishia, lakini dakika mwisho akakubali. Umeona? Kwa hiyo nataka kwanza kabla tujafika huko, nataka uambie kwamba umeenjoy vipi hapa sehemu ulipo, umeona eh? Umerelax vipi?
Kwanza kama unavyoona, tunaona mandhari ilivyokuwa bomba kabisa.
Ulaya kabisa.
Yaani siwezi kwa kusimulia ifuraha nilokuwa nayo leo, sababu nimefanya vitu vingi kwa siku ya leo, nimeenjoy sana, yani in short nimerelax.
Ya. Ya. Ndio. Umerelax. Ya.
Mwili wangu umetulia kwa siku ya leo, uko fresh kabisa, moyo wangu yani umeridhika yani kwa vitu nilivyokutana.
Kabisa kabisa. Umeridhika. Ya. Kweli hata mimi naona pia Nasibu karidhika, lakini kwamba next game, sawa? Kama NYAMONGE Sport walimwahidi Mandonga milioni 5 akishinda fighting, sawa? Nadhani mechi inayofuata Nasibu kwako, mimi nitakuwa wa kwanza kumwambia NYAMONGE Sport aweke mzigo kwako pale. Tuchukue. Umeelewa? Tuchukue ili tuje tena huku.
Kwenye masuala ukiniahidi kitu siwezi kuondoka bila kukichukua.
Ah.
Yaani ukishasema tu yani Nasibu ukishinda unapata namna gani vipi unapata kitu fulani hivi.
Sahihi. Unapata namna gani vipi eh? Ya.
Bwana iko kitu sikiachi.
Sahihi.
Unajua yule hata yule dogo nilimwambia kabisa
Ndio.
hii fight akishinda hata majaji nani promoter atoe milioni 1 yangu mimi ampe.
Ah. Ya. Ampe. Sahihi.
Yeye alikuwa juu, yule ulikuwa mtego.
Sahihi.
Ule ulikuwa mtego.
Eh bwana kumbe.
Hii milioni 1 ende hivi hivi achukue masiala nini?
Eh. Ah, sio poa mzee wangu.
Iende tu kabisa hivi unachukuliaje?
M mzee wangu. Yaani hiyo M hata ukiamua kama useme utoe ile M au sio bwana eh?
Ule ulikuwa mtego.
Useme uchague wapenzi hiyo M. Unajua una wapenzi 10 eh.
Ulikuwa mtego kwa sababu tayari nilikuwa naamini ile mechi mimi nafanyaje?
Unashinda.
Nashinda.
Ya.
Sema tu kwa sababu majaji wa ile fight walikuwa na mchongo mchongo wao, mchongo sana mchongo mchongoma sijui.
Ah. Mchongo mchongoma eh. I mean that kiufupi mimi nilijua kabisa kwamba unashinda ile fight kwa sababu nilipokuona tulipoingia, yaani ulivyorusha tu ngumi ya kwanza, nikamwambia mtu kazi, nikamwambia Nasibu anachukua ile fight.
Mwenyewe uliona.
Niliona, nilikuwa na uhakika kwa sababu mimi mtu wa ngumi na najua ngumi jinsi zilivyo.
Basi unajua ngumi mwanangu.
Umeona? Na nilijua niliwabishia mwanzo mwisho mpaka raundi ya 4.
Yeah.
Nilibishana nao. Ila kuna clip tutaziposti baadaye utaziona. Kama tulikuwa tunabishana na watu pembeni kwamba bwana Nasibu anachukua game hii.
Au sio? Ndio.
Lakini Nasibu kashinda hii game, ujue. Mwache ugaigai. Na ndio maana leo NYAMONGE Sport ikasema ah, sio kweli.
Awache.
Mtukazi Nasibu Ramadhani waje wale mbuzi mzima. Elewa?
Pia nitoe shukrani zangu kwa Nyamonge Sports kwa support aliyoionyesha kutoka kwangu mimi kwa Nasibu Ramadhani.
Ya NYAMONGE Sport eh. Ya. Ndio. Ya.
Ameona kitu nilichokifanya, yeye mwenyewe hakutegemea kama ningefanya kitu kikubwa kama kile, lakini ameona kwa uwezo wake, kwa macho yake ya nyama, ameona kama matokeo ya ushindi nilitakiwa nipatiwe mimi, sema nimedhulumiwa.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa bro. Sahihi kabisa. Ya.
Ndio akaamua kuchukua nafasi hii ya kunipongeza, yani kutoa yani ile furaha yake.
Ya, sahihi sahihi. Sahihi. Ya.
Kwa sababu watu wamenikatisha tamaa, yeye hakutaka kunikatisha tamaa.
Ya, sahihi kabisa.
Yeye amenifanya nisikate tamaa, niendelee kupambana.
Sahihi.
Kwa hiyo namshukuru sana NYAMONGE Sports kwa ushirikiano wao pamoja na mimi kwa siku ya leo kunileta sehemu kama hii.
Ya. Ya.
Mimi mwenyewe sijui, ndio kwanza nimefika leo.
Sahihi. Sahihi. Hii sehemu mzee wangu hapa mimi nataka nikuchukue Nasibu baada ya tukimaliza interview, sawa?
Mimi ndio kwanza nimefika leo.
Nataka utachagua kama utachukua kimtumbwi pale, ubarizi hapo kati, twende mwanzo mpaka mwisho, aidha tuchukue ndoano pale tuvue samaki. Tumpate, tumchome, tumle.
Nitajitahidi kwenye kuvua samaki, lakini swala Au tusimzungumzie, achana naye, achana naye.
Kama tulivyomla nani? Ah, sawa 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 sawa.
Achana naye huyo, achana naye. Hao kwanza, kwa cha kwanza majaji wote wataenda motoni waliochezesha ile fight.
Motoni moja kwa moja motoni. Mimi nimeona.
Kwa hiyo yani cha umuhimu swala la kuingia kwenye maji na mtumbwi sitaki, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa maji.
Ya. Ndio
Na nitajitahidi labda kuchukua ndoano tuende kuvua samaki.
kuvua samaki. Tunalitoa kambale hapo. Alafu kambale tunalila kama tulivyomla.
Ndio hicho ndo nitakachojitahidi. Ah, kausha
Aha, hiyo sahihi bwana.
tuishie hapo hapo.
Sasa sikiliza Nasibu, mimi nimekubali sana ila nakuahidi fighting yoyote ambayo utakaipata, iwe ndani ya Tanzania iwe nje ya Tanzania, mimi nitajaribu kumwambia Nyamonge Sports sawa, akuwekee zawadi.
Ndio.
Ila sitaki iwe zawadi zawadi tu, sitaki iwe nguo, sitaki iwe nini nini, sitaki iwe kama hivi. Mzigo.
Utasababisha niue mtoto wa mtu.
Shuka za kaki, mimi nataka mtu ang'oke meno.
Utasababisha nimuue mtoto wa mtu kwa sababu katika vitu mimi ukitaka ukiniambia unaniwekea kijiko, siwezi kukiacha.
Kwa sababu kijiko hichi
Hiki cha uma sijui cha kulia chakula, ukiniambia Nasibu nimekeka pale kigomboe kile kijiko, sikiachi.
kijiko hiki cha kubebea wali maharage.
Sikiachi nakwambia. Kwa sababu ukiniambia eti unaniwekea mashuka mekundu sijui mangapi, sio nitatafuta mimi nipate kesi ya kuua.
Sure go. 500,000 mimi namwambia hapo okay, 500,000.
Mapema naichukua hiyo asubuhi tena.
Oya, 500,000 Nyamonge Sport. Kwa fight yoyote ambayo anaipata ndugu yangu hapa Nasibu Ramadhani, mimi nipo hapa nyuma. 500,000 Nyamonge Sport. Wewe relax, tunachukua 500,000 alafu tunakuja tena huku.
Mapema tunaichukua.
Sasa safari hatuji kinyonge, tutakuja na wazungu pembeni huku, mapolo line nini, viboti vingi na nini, tuna shine au vipi? Kama una shine huko Insta, sisi tu shine zaidi ya huko. Ya, bwana, kisasi lazima kilipwe na kishalipwa, kishalipwa ila tunataka tukikomoe kisasi.
Kisasi lazima kilipwe. Na kishalipwa. Tukikomoe.
Sio tukilipe tena, Tushalipa.
Kulipa tushalipa.
Tunakikomoa kisasi.
Kisasi.
Ina maana sieke tena kisasi na sisi, yeye yani yeye.
Sahihi, sahihi.
Ila yeye sisi tuna kisasi naye. Aki kisasi chake tushakilipa, ila tunataka tukomoe kisasi.
Bado. Imeisha hiyo, imeisha, imeisha.
Imeisha hiyo ndugu yangu. Ya, safi sana ndugu yangu.